Commandant adjoint wa Force Navale. Mimi sina swali, lakini nataka nipongeze na kutoa kautata kidogo, kwa sababu hii force yetu ya FPL niveau ya secteur ya Tanganyika, wa kwanza kuipokea ni mimi 2023 mu janvier na mwezi. Hata pale Lulinda na mimi waliniwinda, hata na mimi nilifanyiziwa nini, niliwindiwa. Lakini ukishaingia mumaji usiogope kurowana, ni kukaza tu buti. Hata Yesu kwao walimchukia, sio wote waliomfurahia, na mtu hakuwaje anapendewa na wote, sio wote waliopewa neema. Na kama neema imeshukia mmoja na yule mmoja wote wa kumfurahia, lakini injili inasongaka tu mbele. Yule ambaye atakayeokoka tunaendana naye, na yule ambaye atakayepumzika serikali itamfuata. Na mwezi ese ninaona pale tusinungunike sana, pengine makomanda wa kufika sisi sela sie babembe saa hata Uvira bangilitia Muvira, sio Bavira wote wenye bangilikuya, pengine bangilikataa. Kwa hiyo sisi ambao tumejitolea na kujisikia ile wito wa kujiunga pamoja na rais wetu juu ya kutetelea nchi yetu, tuendeleze nchi. Asante.
Jena ni General Rashidi Kanyama Kadogo, hiyo nafasi ya kuongoza hicho kikundi ni kweli anakistahili, sababu naweza nikasema maneno mawili. Neno la kwanza ambalo limempa hiyo nafasi ni kutokugeuka. Papa huyu baba hageukaki, hakuwake corrective. Wakati walitoka Kinshasa, banatoka Mbanaka baka alipewa shakoshi ine za madolari na Wafranse. Wakati anafunga kashekezi alisema nilikamata kwa moto na wakufungula kwa wafungule nao kunini kumoto. Niliposikia marezo sosio vijana wanasema Mayele, kasema hapana, anastahili. Na ninachotaka kukonseye kundi lenye iko nalo, wandugu, msikamate ile tabia ya zamani ya kimaimai eshi abuitu ino. Bafaransa wanasema l'homme il faut à la place qu'il faut. Na kwanza mnisikie mzuri sana, l'homme il faut à la place qu'il faut. Iko msango isi abasango, hapana, sababu kesho tusikuye kumwaribishia. Na general, kamata wazifa yako gisi ilivyo, tia watu benye wanastahili, tia wasomi. Najua mu mouvement zenye tuko nazo muko wasomi, na kama kuna wenye hawafiki nini ni lisansi na yeye bwana washasoma papa. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Ikianguka, neno la Mungu lisema yeye akishasema nani atapinga? Haiko. Kumbe wandugu zetu, mimi kwetu ni Swima. Kuna kijana mwenyewe alikuwa anatafungwa na huko manda mwenyewe alienda Kavimvira mzalendo, nimwambie ukimfunga maana na huko mwenye Rwanda. Unaweza ambia soda vile. Ukifunga huyu mzalendo na wewe huko mwenye Rwanda usimfunge na kumfungaka. Sababu yetu tujiunge. Tuache ile ya ile tule ni bibi ya ale pale. Na ninajua ya kwamba tutahamasisha wengine wa vijana wajiunge. Muache esprit ya kimaimai. Mtu kama anaitwa mzalendo, mzalendo hana esprit kama vile ya maimai, ya kupiga mtu, ya kuiba mtu, ya kunyang'anya mtu, ya kufanya prison. Unakuwa sasa na nani na wewe na nani na kasho OPG. Mulinde. Najua ya kwamba tutakuwa pamoja na baba, tutakuwa tunamconseiller na tutasensibiliser wengine ili hiki kitu kisitutoke hapo.
Niko na swali tatu tu zile napenda kuuliza coordination.
Ili nipate majibu. Nilisikia coordination inasema juu ya bareserviste. Ni kweli tuko bareserviste juu tunajitoa kutetelea nchi yetu contre baagresseur, et qui dit agresseur dit le Rwandais. Bon, mimi naongea hapa niko G3 ma informatique de gestion, nilimalizia pale Bukavu, lakini shie tuko na kundi letu. Hiyo kundi ni kundi nasikilia silaha, tuliendaka jiagréer kwa mzee William, iko na copie yetu na tuko na parti politique. Mouvement yetu inaitwa Mouvement Populaire pour la Libération du Congo, na parti politique yetu inaitwa PLDC, Parti Libre pour la Démocratie du Congo. Sasa leo sie tunataka toka na kukuya huku kujiunga na General mzee wangu pale mwenaheshimu sana Mayele. Bale batoto yetu bataishi namna gani? Juu kuishi kwetu sie tulikuwa tunaishi juu ya makamba bwe tunaweka. Watu wakipita wanatutilia 1000 francs, 2000 francs, inatusaidia kuuza bunga na tunaenda kuma chef de quartier banatukongole plutôt, tunauza mboga na tunaenda kuba chef de quartier banatusaidia ile mabunga kumamule tunalomba vya vile. Sasa leo tukikuya huku barabara, shie tutaendelea kuishi namna gani? Juu kesho na kesho yake mtashinda kusupporter wale batoto bataanza bwizi na vingine. Munapanga nini juu ya ile? Ya kwanza. Swali yangu ya pili inaenda juu ya parti. Déjà pale kusha kwa parti niko pale. Na shie tuko na batu yetu. Mimi nasema hapa niko na batu au moins 5 bebako nje ya nchi. Na president wangu uko pale Ngando Fumbele Pascal iko Belgique, ndio mwana nisoutenir mpaka sasa niko. Sasa yeye alitoa parti yake, ile parti itaenda wapi? Je, itafanya coalition? Na kama itafanya coalition, ile staff yabo batawekewa wapi? Ni juu ya kamati. Nitaomba hii ni hombi sana kwa general asifanye vitu par sentiment. Haiko swali mais plutôt ni pendekezo. Ile yenye mzee alisema pale, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Hapana juu ashile mwana wa China nishibe ewe yangu. Hapana. Kia muhimu kenye shie tunaweza tukahomba kwake kama gisi alituita, mimi mwenyewe nikiapata invitation kwake, aliniita par téléphone na nikaheshimu, parce que mtoto mwiko na akili akitiwa na baba yake, mtu anaendaka kwanza pale, unasikia kama ni kuitika au ni kukatala, usikie kwanza, ndo ule mtoto mwiko na akili. Voire même ba dirigeant yangu sikuwahi kubambia, na nilibambia sasa usiku, nikabapigia matelefoni kaanza bambia niko Mboko, ulienda fanya nini? Kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Okay, fata kwanza kikao ka utatujulisha. Sirse mzee atuambie avec mafonction zetu tuko nazo ni mafonction na magrade za kupewa. Hivyo nasimamia hii kundi unakuwa hivi. Mbele na mimi nilikuwa general wakati ya Chibula na nilitumika na nikagouverne na mpaka nishatoka, shaniita fasi za mingi South Africa, fasi mingi sana nishafika kule juu ya ile mouvement. Alors nitaomba kwa mzee atukamate saa vile watoto wake na atulee, na wale wengine wakubwa wetu nitawafikishia kwake, kisha mwe watu wa parti, sie tuko wetu wa soda, mwe watu wa parti muangalie namna gani Munaweza batafutia nabo hifadhi juu waishasumbuka sana na waishapoteza sana mpaka kwa sasa yenyewe tuko. Asante.
Na neno enda ongea hapa mie sitaongea ya mingi, mimi ni jeshi. Mimi natumika na mzee sana, ananifahamu. Tunaingia masantre na masantre, siwezi zitaji hapa, bana turudisha bademobilize na vingine, lakini kuleo alipata bahati kutoka kwa Mungu, juu neema kutoka kwa Mungu. Mungu anamteua anakuwa general major. Sasa swali yangu ni hii, niko nataka kuuliza hivi, je, convention gani biko na gouvernement? Juu tushadanganywa mingi, tushaingia masantre na masantre na tunatoka, tushatumika depuis 96 mpaka hivi.
Réserviste ni qualité mbili. Kuko réserviste mwenye iko au sein de l'armée, ulikuwa maimai, unashika silaha, uko identifié, njo kazi ya coordination. Identification, bon, siyasoma tel que je comprends, siyasoma ma statut, kuidentifier qui est mzalendo. Groupe armé ziko ngapi? Chaque groupe armé iko na batu ngapi? Ile ndio nasema sio general ndio atakiwa kupanga sema wewe unakuwa colonel, wewe major, wewe uko colonel, wewe unakuwa general. Hapana, ile sio kazi yake. Je crois coordination, comme le nom l'indique, ana coordonner, n'est-ce pas? Kucoordonner, c'est-à-dire quoi? Vitu vyenyewe vilikuwa mu désordre. Kila mtu anaweza lamuka leo, mimi niko mzalendo. Na babandilo tuko na baona hapa mboko hapa. Mfunge kazi, mfunge kazi msemaji. Nyinyi mko banani? No, mwa misi tuko bazalendo. Wewe ushakuwa mzalendo wewe. Pressure hapa. Donc na babandi nao waisha kuwa bazalendo. Donc bana diminuer ile importance ile kazi yenye mulifanya kwa kutetea. Kama tuko leo tuko nasimama hapa niko mwami, c'est parce que bazalendo hao wazee walisimama. Walisema kupiko vijabu hapa hivi hapa. Asopo iko ngambo ya huku, Mtingo iko ngambo ya huku. Bote wanatinga pale, wanaangalia, wanafanya kazi kubwa sana. Sasa il faut tusaidie basi kuwe mwe incompréhension. Il faut tubasaidie pour que gouvernement ibasaidie. Ndio rôle ya coordination. Sasa juu gouvernement ibasaidie à travers coordination, il faut bayue ils ont affaire à qui, banaongea na banani, njo batamuuliza yeye coordonnateur, kuko magroupe armé ngapi? Yeye atasema, anaambia coordination nationale, huku kwetu Uvira na Mwenga kuko magroupe. Il faut kuwe capable kurépondre kwa ile question. Kuko magroupe armé 60. Bon, kila groupe armé ya Sopa iko na batu ngapi? Njo tu kitu biko na balomba hii. Yeye akukuya kuua magroupe armé pao bazalendo, hapana. Mais mujioneshe kwake, mupatie maelema. Ile maelema yeye ataalimenter coordination nationale, na coordination nationale inabeba ku numero 1 00 00, anayua niko na effectif ya batu ta. Comme ça banakamata ba réserviste ba moya banabatia ndani ya armée. Mnasikia? Okao armée binashindikana kule, banafanya recours kwa bale ba réserviste. Mkuye huku mtusaidie. Kuko vingine ba réserviste biko mu vie civile. Réserviste de civil. Sa vile mie naweza sema na mie munikamate mwa misimbi na mie réserviste. Mais sio atapiga. Si ayo bado labda mtatufundisha. Vite na kwa matata. Nitabakia tu mwami pardon. Donc bale ba benye biko ba civil biko nafanya makazi zao. Iko pasteur mais réserviste mzalendo. Uko commerçant mais réserviste. Na ndio vile Israeli ilifanya. Kwa hiyo wakati leo iko napigana na Palestine pale Gaza, ndugu yangu bata kusaidia ye ukao abakujui.
Miadi kwa général, mimi silipiwe. Ya numéro 1 kuko coordination nationale yenye mkishajulikana kama kuko misaada fulani balisha nommé général Padiri, mulisikia ni général des réservistes, n'est-ce pas? Ile structure itaendelea mpaka chini avec ses moyens de fonctionnement, avec sa politique. Njo ile niko napenda batu wote baungane, tukue kitu kimoja. Adui akiingia ina permettre pour le gouvernement ebane mtupatie ba réserviste fulani, njo ya muhimu ile yenyewe. Donc tusikue haraka sana kusema sie tutaishi aye, sie tutakuwa aye. Non, pour le moment ni kubeba baétat des lieux yenu, base de données yenu ku coordination.
Kupeti ya jeshi nasikia mnamwambia general, kuko general fulani, kapteni fulani ataweza kuya, utampatia grade gani? Sisi wote tulikuwa wa general, wa colonel, wa nani, shi wote wa officier, nani ataongoza mwingine? Nilipata bahati kidogo ya mbele nitoke Kinshasa, nilisimulia na General Padiri, na mimi nawaza iko sawa na mwami juu vitu ya mwami anasema na njoo vitu kidogo na mimi General Padiri aliniambia. General Padiri aliniambia mnaenda kule, wazalendo ni kweli wiko na nguvu, lakini kuwa na nguvu mtaweza kushinda, na ile kushinda mnagabulana nyie wenyewe kwa wenyewe, mnakuta nguvu zenu mnazipoteza. Magati anasema mimi General Padiri niko hapa, lakini siyafanya remise na mtu yeyote. Kila mtu akuye ashuki na kuwe kumugongo ya Alexis Mwamba. Alexis Mwamba akishakuwa pale atasumulia na coordination zake za kote juu wanapewa ni nchi mzima. General Mayele atatengeneza kitu na ileta. Niliona ulisema kama waliwadanganya tu ya kweli. Nawaza watu wote walitembea, ina kama sidanganyike kwa sababu nilikuwa na ofisi moja kama iko Kamina ndio. Omena niliona kama kuko wazo yenye nchi na wakubwa wanataka watusapoti sisi. Njoo alisema kitu mwami anagusia ndani, identification itakuwa. Wakisha identifie watu watapana usi makarte numérique yenye bureau, carte biométrique. Mena wakisha kupatia carte biométrique hawatakulogota munjia, wakiwa kupatia carte. Carte watakupatia itafatana na liste zenye wazee wataleta. Vitu vya wazee wataleta tayari vilishakubaliwa. Vitu ya kupingana njoo inawezekana wamekataa. Sasa tutajenga aye na hatuko ndani ya kile kimoya. Nilitaka kuwapatia message niko clear. Wale walikuya walipata vizuizi nao wanakubalia, wataweza kukuya na wanaunga, wanafata kitu kwa utaratibu, nao muwaambie na muwapashe habari. Na kama wakati nilisema mbele, zile conflits za zamani zile za kujichengea chengea, mimi sitaki nimwone Mwenda Peke, sitaki nimwone Kashalokozi, sitaki nione fulani, bili tuvizike na tuviache, tufanye kimoya, muambie wasichelewe juu train inaanza kuondoka, na wakati train ikishaondoka hakuna mtu atakia tena kuparamia. Mtakia sema sikujiretrouver kuliste, habari haikufika, habari imewafikia na habari imetoka kwa wale wakuu wenye wanaitika kusapoti wazalendo na chef de l'État yeye mwenyewe Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Asante.
Tuko hapa kama vile tunajiingiza muhali ya kijeshi. Ile neno munafia grade, grade natoka mu OG. OG iko ordre general. Aina wewe na bibi yako kunyumba unajipatia ugeneral. Mayele alikuwa commandant brigade kuanzia Makobola ti Lweba. Lakini kwa sasa nasikia hapa brigade moi groupement moya kama ine. Ili ninyi peke tu anatafuta fujo.
Mwikale kimya muone ile yenyewe bataorganize itawapatia mapete naisha pale.
Ningeomba general coordination, wale wenye wengine ambao hawajajiunga tuwakamate na consideration na wao pia, nao ni watu et surtout nao wanashikilia silaha, tujishushe na sisi mbele yao juu tunasema ni cha kwetu shi wote, na sisi tukuwe na muda ya kujishusha mbele yao, tuwaoneshe, tuwasensibilize juu ya hii. Lakini tukisema aseme si ndo tumetumwa tu, ifo tufate ordre, na wenyewe wana silaha, hawatakuwa warahisi kusikiliza. Ningeomba wababa zangu, wazee wangu, tuwe na muda ya kuwasikilizisha kwa utulivu zaidi. Asante.
Zinapitikana mu territoire ya Fizi en general na en particulier mu secteur ya Tanganyika. Sasa hii TV yetu tuko tofauti kidogo. Kuna wakati tunakuwa tunatoa habari za moja kwa moja, yani zinaitwa direct, na tuliahidi watazamaji wetu kwamba mkutano huu tukipata mwaliko tutaitoa direct na inafuatiliwa. Kwa sasa tunatizama ku katalogi yetu. Wakati tulianza mwanzo, tulianza na bafuatiliaji wetu tunaita ba followers walikuwa 600. Bana wanashuka shuka mpaka tunafika mkate. Sasa kwa sasa tunawaambia tu kwamba tuko na followers 300 ambao wanatufuata live kupitia nani. Na tulikuwa tunakatakata kwa sababu ya kuhofia mamega, tungali tunaanza na tungali na magumu magumu juu ya mamega. Juu tulikuwa tunakatakata ma live. Ndio kama mpaka nilikuwa zunguruka zunguruka, ilikuwa ni juu ile live na kamera yetu ya kuchunga madokima iko mwa ile juu tunakuwa tunafanya ma rediffusion kupitia kamera yetu iko pale inachunga. Iko live ile telefoni mko mnaona pale. Sasa pamoja na hivyo kulionekana kwa mmoja mzalendo, alikuwa mzalendo, tuseme ni mzalendo pia tu, yuko Australia, anaitwa Alembe Lotenya. Alikuwa parmi wazalendo ba wanatumikaka sana mwa hii nani. Iko nafuatilia naye kwenye live. Sasa kule chini tunakuwa na maoni, tunakuwa tunachapa pale. Ukikuwa na maoni unaweza kutumia message, commentaire kwa numero. Anabahatika kuita numero moja. Sasa nita kule nilikata juu nilikuwa niko kwa live. Akaniita sasa kwa numero yangu privé, akasema iko na swali ya kuuliza hapa kama vile mzalendo ama anajua, tukaomba ruhusa. Hatujui kama tuliruhusiwa juu atoe yeye peke juu iko live, iko naye, iko anapenda atoe kwa sauti yake, akiuliza swali anataka nakata.
Uliza tu parce wakati naishi. Uliza tu jina yake, atapata réponse.
Labda nimuulize tena kwa sababu sidhani kama mimi inaweza kuwa na ile swali. Yeye ndio iko na swali, iko live. Yeye iko live, yeye ndio huyo hapa. Anaambiwa unasikilizwa. Zungumza.
Halo.
Si unasikilizwa, sema.
Sawa, mimi kwa jina naitwa Alembe Lotenya. Ni mzalendo, nilitumika sana hapo Lulambwe. Mzee Mayele ni kolonele wangu na kapiteni wangu ni Jormas Tambwe Tambwe, majoro wangu ni Bwasakala, marehemu Bwasakala. Tulikaa hapo na mzee, najua nafahamika sana hapo kwa hao wazalendo wengi. Na nilishukuru sana kwa huu mkutano ambao mnafanya. Hii ni maendeleo ya kwetu. Chenye mimi nilitaka kuuliza ni kitu kimoja juu uzalendo unasaidia raia ya kwetu. Kama Maimai tulikamata bunduki ni kwa ajili ya kusaidia hiyo raia kuhusu adui mwenye alikuja kuvamia nchi yetu. Na Maimai tulishaitwa sana na serikali kwenda kujiunga na serikali kwa ajili ya kutetea nchi, na wengi tumeshaenda kwa serikali, lakini kule kwenye tunaendaga kutana na matatizo, wengine tena wanarudia. Mfano mzuri uko hapo hapo tu, mzee Mayele mwenyewe ni mfano wa kwanza. Kuko nani Jormas na yeye ni mfano mwingine, na wengine mpaka leo wako mprizo Kinshasa. Sasa swali yangu ni moja, mwenye anatumwa kuja kusensibilize Maimai bazalendo, sasa hivi anaitwa bazalendo lakini ni Maimai, ni mzee Mayele, iko matrikile kutoka kwa serikali. Aliponea bahati na hao hao wa serikali ambao alienda. Swali yangu ni moja, kama anakuja kukusanya hao wazalendo wako mpori nao waende kuserikali, je, anasemaje kuhusu wale wazalendo wengine ambao wako mprizo Kinshasa?
Je, atakusanya hesabu na ya wale wote ambao wako mprison Kinshasa watatoka ili wakusane na hao wengine waende kwa serikali, na wakienda wote kwa serikali, nani abakia analinda raia huko kwetu? Hiyo ndo swali yenye nilitaka kuuliza tu. Asante sana.
Nashukuru.
Ipe munene iko na jiatele kule ma question, mais tunafanya distinguo, ni vitu mbili mbalimbali tofauti. Wakati una commettre crime, kuko crime ya génocide, kuko crime ya crime de guerre ya vile ni ma crime internationaux ziko imprescriptible, maanake n'importe kama nakukuta kama onjo ulifaka vile banakufunga, hakuna siku banaweza kusamehe kwa vile mpaka siku ushamaliza kufungwa. Kama ulicommettre ile shie, tunaweza kukutetea tu basikusambishe, disons basikukondane kubya mingi peine ya mingi sana, lakini hatuwezi kukutosha mprison juu ni macrime internationaux. Tunasikizana pale? Kuko ile banaita macrime de droit commun. Crime de droit commun, sijue ndugu yangu kwa hapa na kamera yake, mina sikia tamaa ya hii kamera, mina kia mnyumba yake, mina iba hayo, au mina kutana mwingine pembeni pale, mina mpiga. Ile ni macrime de droit commun yenye wakati serikali inakukamata inakufunga, tunaweza tena kukuya tunakutetea juu basikufunge vya mingi. Tunaweza peut-être à la rigueur disons kusemea juu isikuwe très grave. Lakini kitu ya tatu yenye sasa shi tunashimamia pale ni kusema banafunga mutu juu ni mzalendo. Si tuliona vya vile banakia banafanya rafle donc mquartier ule nana anakuwaka mzalendo, kamata mutu tia ndani. Ule naye alikuwa kamata mutu tia ndani, hakuiba vya mutu, hakupiga mutu, hakuua mutu, hakubaka bibi ya batu au mtoto wa batu. Ule mutu yuko mprison juu ni mzalendo. Ile kaya vile tunapenda tuipate mbio mbio. Hata sai kama mtu unakaa vile niko hapa présent, mnaleta ka. Kama hapana sai kuko liste ilipita hapa, numero yangu iko pale, numero ya benzetu iko pale. A partir ya coordination ya hii nani secteur yenyu, mzee iko pale atatufikishia malalamiko yenyewe. Donc muidentifie maka zote zenye ziko, mwanafungwa Kinshasa, mwanafungwa sijue wapi, republiki yote shi tunatembea na tunaangalia ili tusaidie wazalendo basi mzulumu juu ni mzalendo. Tunasema bien kama wakati ya mbele tulikuwa tunapigana sana na serikali, mais kwa leo shie tunakuwa fimbo ya serikali, shie tunakuwa fimbo ya gouvernement. Ennemi anabakia huyu mmoja Paul Kagame na mapolitiki zake za mbaya, na tunaasimile kila mkongomani mwenye anatafuta saidia Kagame, naye ni Kagame na tutampiga naye. Apare ile bakitafuta mtu asijui mzalendo, mtupatie ka tutetete. Ingine ma question yenye ilikuwa yenye iliuliziwa hapa kumwisho, nadhani zilipata jibu. Mwami aliresume très bien, na ndio maana wanasemaka tout pouvoir vient de Dieu. Akili yake alitia pale juu aturesume kabisa nini ndio lengo tuko huko ndani kwa leo. Vitu yote vipite ya huku kwetu, yote ipite mikono ya mzee Jemadari Mayele pale, na anayua atafikisha kwa mzee Alexi. Mzee Alexi anafikisha kwa 00. Shie kama tunakuwa fimbo ya serikali, haiko mdésordre, ni mkusema nini? Shie tunakuwa pembeni sana ya raia. Ile connotation ya mbele ya kusema ule ni mai mai ni bandit, il faut tunailave, tunaitosha. Sasa tukitosha kuko ma attribution za l'État. Ma tribunaux si ziko, tribunal de paix nilisoma pale, parquet ziko, ANR, sijui vile vyote. Pourquoi shie wazalendo tutajitia ma attribution zinaziko zetu? Shie tuko ba réserviste, tunachunga, wanatuorozesha, wakati wanamaliza l'État iko na besoin yetu, twende tusaidie fasi fulani, tunakuya shia hapa. Wakati yenye wengine wanasema mimi sipendi tena kazi ya silaha, mimi napenda niingie mcivil, anaingia ba démobiliser, banamdémobiliser, banamsaidia kisa atajiinsérer socialement, na ile programme nayo iko Tulikuwa tulisema, lakini nayo iko metapita yote kunini, wakuorozeshe kwanza. Kila mwenye haiko kuma list après wakati fulani utapanda, tunamconsidérer sa nani bandit. Haiko vile juu tunajua mwinchi ya kujiheshimia, mtu akigusa silaha manake ni jeshi ya serikali au ni mtu wa force de sécurité ya serikali. Après une période mwenye akukie kujiorozesha, basi tunamkamata ennemi, tunapatana. Ndio maana hii message mufikishe fasi yote kwa bandugu bengine bote kule kwa biko. Kwa sai bandugu yetu tunabaomba wakuje, na leo hakuna mulango mbili hii secteur yetu, mulango ni moja, mzee Mayele na maservice zake. Tunasikizana? Nawaza pale vitu viko clair. Ingine ma question yote mnaweza fikisha kwa coordination yenu, coordination yenu itafikisha kwetu na majibu mtepata kwa ile voie. Asante sana na Mungu atubariki.
Naitwa Esanju Mbondo, niko sacrificateur ni Kifaransa, lakini mkibeba anasema mechi mwami ananijua pale. Kama nasimama hapa ni kusema hii coordination ya wazalendo wapatie wami confiance, kama Fizi hakutakuwa kizuizi, Fizi hakutakuwa kizuizi, na yeyote ambaye ataconteste hii programu nadhani wami watamchukulia hatua, sababu ni wao wana nguvu ya udongo, majani na walipewa uwezo na Mungu. Sitasema mengi sababu wale wote ambao wako porini, kila mtu mwiko porini, iko mwi telefoni yangu. Nasema wazi, yoyote mwiko porini, Mfizi nadhani hata kidogo Uvira, biko mwi telefoni yangu. Nasema wazi. Lakini bon, sitaenda mbali sababu naweza perturber ordre na niko en ordre. Ese.
Kikao kinafika mwisho na tunashukuru delegation yetu kutoka ku national kufuatana na mambo yote mnazungumuza, tunaishukuru sana na Mungu ayabariki na murudi salama. Mungu awaongoze njiani mukafike salama kwa neema ya Mungu. Kufuatana na wazalendo wote wenye kuhudhuria hapa, wale wenye wanafika na Mungu nao atawapokea kwa leo leo hii, na Mungu atawapatia baraka kwa leo leo hii, na baraka zenye mutapewa na Mungu musiende mukazipoteze. Musifanye munatoka pale nji na munaanza kana vyenye mulisikia humu, yaani vile wa ile roho Mungu anampatia laana. Muzingatie mambo yote ambayo munaambiliwa na mwende nayo pamoja, na mwende mukaijenge iwe ndani ya roho zenu, na tuambatane mkono kwa mkono. Nasikia kuna wenye waliuliza kuhusu vya mambo ya jeshi. Mambo ya jeshi ina njia yake. Mie ndio jeshi, sie wote humu hatuna jeshi. Tuna batu, kila batu kipengo chao, kipengele chao. Uliza vya jeshi wakati tuko mu vya jeshi. Hawa ndio watawapangia hii coordination nationale, ndio itawapangia magrade hapa. Grade ni hekima yako, ni kazi yako natumika, ni utaratibu wako, ni uongozi wako, serikali itakupatia grade. Kuko wenye wanafanya bana propose magrade, sie tunaweza propose huku, tunaweza tumana kwa état major général, état major général naye na propose vyake naongeza, inatumana kwa ministère wa nani wa défense, ministère wa défense anabeba kwa rais. Magrade mutaipata, na tuko hapa tutapokea mtu na grade yake. Sina hapa tu ya kutoa grade ya mtu. Uvale bunani bujenero bwako nitakupokea. Uvale bulieutenant général nitakupokea. Si mimi naitwa général major. Na wakati president ananipatia mkono aliniambia bonjour mon général. President yepeke rais.
Kwa vile sinuko napo unadhani unarudia naisha kupata juu Mungu ndio mwenye alinisalimia na akasema general na akapunguza mkono. Kumbe kwa ile tuikale kimya, tutafanya kazi ya jeshi kwa sababu ile ndio kazi tuliyoifanya. Neno la mwisho tunamuona chef mwami wa asili, tunamuona chef de village, mutufanizie nguvu, mutupatie kiwanja ya kabambi ama viwanja mbili, kwa sababu bazalendo ni jeshi, na ile jeshi ya kuikala mu manyumba si hatuweze tukaizoea selo na kisi tulifunzwa jeshi mpaka inaangaliliwa mkaa yake pale pale ndio kunatoka kontroli ya wanajeshi. Mwenye kugonjwa ni nani? Mwenye kutembea ni nani? Mwenye anaenda anatawanyika mwizi ni nani? Ile ni kontroli ile wanaitaka kwenda kuna kuparati huko parati general inakuwaka mara pili kwa juma, siku ya kwanza na siku ya tano, na ile ndio makontrole ya wanajeshi wale wenye kuitwa wanajeshi. Wazalendo ni wanajeshi, na mjikamate, ni hekima ni heshima. Ile bwizi mwache nayo ya kwenda mnapicha manjia na silaha, mnaenda mnagunia watu wenye kuwa na mafranga hapo kunyang'anya. Hivi sasa tunataka nyoroka na ule mtaratibu ule ndio mwenye atakula inji yule mnyenyekevu. Kwa hiyo nadhani tunamaliza, mwende mukapumuzike salama, bakwenda mbali waende salama, bakubaki hapa babaki salama, na Mungu awasaidie yoyote yenye iliyofanyika hapa.
Citoyens, entonnez l'hymne sacré de notre solidarité. Fièrement saluez l'emblème de notre souveraineté. Congo, ton béni, Congo, les aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton soleil au doux soleil, 30 juin, du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours,